Hebu waangalieni hawa wanasiasa namna wanavyokanyaga misingi ya dini zao kwa sababu tu ya karata ya kisiasa. Wanafanya matendo yaliyo kinyume na misingi ya Uislamu, wanazungumza maneno yaliyo kinyume na misingi ya Uislamu kwa sababu tu ya kutafuta turufu zao za siasa. Watu wakiwa kwenye kampeni, wallahi alazim, kama vile wamevua dini, dini iko pembeni, kana kwamba dini ni koti. Kwenye kipindi cha kampeni mtu analivua, nitakurudia baadaye shekhe, dini yangu sasa hivi niache, nina jambo langu. Atafanya lolote, atafanya shirki, atafanya bid'a, atafanya maasiya makubwa makubwa, hatojali kamari, hatojali pombe, hatojali wizi, hatojali chochote, lakini almuradi apenye kwenye jambo lake alilokusudia. Ndio matukio mbalimbali yanayoripotiwa, unawaona baadhi ya Waislamu wengine wakiwa makanisani huko kwenye kuomba kura, wengine wanazungumza maneno ya kufuru kabisa, au maneno yaliyo nje na misingi ya dini yao, akijipendekeza kwa watu wale ili wamuone kwamba ni mtu mzuri, anasahau kwamba yeye ni Muislamu. Matukio mengi yanatokea hayo. Vijana wa Kiislamu wamejazana makanisani huko wakizungumza maneno kama vile Wakristo ukiwasikia maneno yao, na ile ni dawa, ni kama vile kuonyesha kwa watu ni sawa mambo yale, lakini nini wanatafuta? Wanatafuta karata za siasa. Sasa nataka niwaambie nyie, mnadhani watu wale wana mafundisho ya dini? Mkiwaangalia walipata misingi hiyo? Watu wa hovyo tu, ni watu juhali, watu wajinga, hawajui misingi ya dini yao, wakajiingiza katika mambo haya, wanazidi kupotea kila siku. Sasa lazima tuwaidhike na mazingira yaliyotuzunguka, tuchunge sana mambo haya. Ingelikuwa watu wamesoma dini, basi mambo haya ya kisiasa yasingefanya wavunje undugu, wajenge chuki, wadhalilishane. Leo watu ni kutukanana. Wengine waumini wenzetu katika misikiti hii wana mabifu kweli kweli, mabifu ya hali ya juu, watu hawasemeshani, wakikutana wanataka kupigana. Wenyewe wanasema hayo ni makundi. Sasa hivi ni wakati wa makundi bwana, kwa ajili tuna jambo letu, vita kweli kweli. Jahili huo ni ujinga kabisa. Na sisi tuna jukumu kubwa sana la kufanya da'wa, kutahadharishana na mambo haya kwamba sisi tuna Uislamu. Uislamu umetukusanya, sisi ni ndugu. Hakuna kitu bora kama Uislamu, wala hakuna maslahi kwetu sisi ya kuyachunga kama kuchunga dini yetu na desturi zake na maadili yake. Kama kuna kitu kingine ambacho kitatugawa katika Uislamu wetu, kitauvunja undugu wetu, hicho ndio kitu cha hovyo cha kukiwacha. Hata kama watu wengine wanakihubiri kwamba ni kitu cha maana, mimi nataka niwaambie, ikiwa hizi siasa za wanasiasa zitavunja undugu wa dini yetu, zitaondoa mshikamano wetu, zitajenga chuki baina yetu na mabifu, ikawa watu hawasalimiani, watu hawazikani, watu wakiumwa hawatembeleani, bali watu wanafanyiana hujuma mbalimbali. Mtu anapeleka fitna mahali ili ukwame, kwa sababu wewe sio chama chetu, wewe sio mwenzetu, anakuharibia biashara yako, kuharibia CV zako, potelea mbali, wacha uharibikiwe. Basi mambo haya ikiwa yanatufikisha hapa tulipo, hayatufai sisi, hayatufai. Salama yetu ni kubakia katika dini yetu, hayana kheri na sisi, hata kama yatahubiriwa yana kheri. Na uzuri hata wanawasiasa wanafahamu kwamba kilichowapeleka kule ni matumbo yao, hawatafuti janna. Hizi siasa zenu hizi, wenyewe wanasiasa wanajua hawatafuti pepe kule, watafuta matumbo yao na familia zao na koo zao. Wanajua sio njia ya janna ile. Na kuna mwanasiasa mmoja nilimsikia akisema, na ndio maana tunafanya mambo haya, alafu baada ya kumaliza kampeni tunarudi kufanya toba. Wazi kazungumza, tunarudi tunaleta toba basi, sababu humo ndani kuna mambo mengi huko, haramu ziko pia huko. Umeelewa eh? Sasa kama mambo haya ya kidunia tu yenye uharamu ndani yake, nyinyi Waislamu mnavunjaje undugu wenu? Kwa nini mnafikia huku, mnadhalilishana? Haya maneno yanatakiwa yakaririwe, kwa sababu pana Waislamu wamezugwa kwenye jambo hili. Msiwaige ambao hawana miongozo. Inawezekana watu wa madhehebu mengine huko labda hilo jambo kwa wao ni sawa, Lakini sisi tunazungumzia dini yetu katika misikiti. Hilo jambo kwetu sio sawa kabisa.